Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA, na hii ni taarifa kutokea Pwani. Mkazi wa Umwerani, kata ya Kongowe, Kibaha, mkoani Pwani, Mrisho Omar amefariki dunia baada ya nyumba ya udongo iliyoezekwa kwa nyasi kuchomwa moto na watu wasiojulikana akiwa amelala na wenzake ndani. Watu wengine waliokuwa kwenye nyumba hiyo siku ya tukio, yani tarehe 15 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2021, ni Mwalimu Ally Shaban na Lusekelo, ambapo wote waliwaishwa hospitali ya rufaa ya Tumbi na Mrisho akafariki Mei 17. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Wakyo Nyigesa amesema mwanamke mmoja anaitwa Zuwena alipiga kelele akisema amebakwa na kuibiwa simu 30,000 na watu hao watatu, na watu hao wakakimbilia kwenye nyumba hiyo, ndipo wananchi wenye serikali wakaichoma nyumba moto. Uchunguzi wa awali unaonesha kulikuwa na ugomvi wa kimapenzi kati ya Zuwena na watu hao walioitishia wizi, na upelelezi unaendelea ili kuwabaini wote waliohusika na tukio hilo.
15 mwezi wa 5 majira saa 5 usiku huko Umwerani katika kata ya Kongowe wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani, watu watatu, Mrisho Omary Shomvi, Mwalimu Ally Shabani na mwingine Lusekelo kwa jina moja, wote hao wa Tanzania walikuwa wamelala ndani ya nyumba iliyojengwa kwa matofali mabichi na kuezekwa kwa nyasi. Nyumba hii ilichoma moto. Katika kuchoma moto, kuna mtu mmoja anaitwa Mrisho Omary maarufu kama Shomvi alifariki kwa majeraha ya moto. Chanzo cha kuchoma nyumba hii moto ni kwamba wananchi walipokea kelele zilizopigwa na mama mmoja anaitwa Zuwena Omary maarufu kama Zuwena Omary Mahila. Huyu Zuwena alidai kwamba kuna watu wametaka kumbaka na wamemwibia shilingi 30,000 na simu yake. Kwa hiyo Watanzania waliofika pale wenzetu wakaanza kuwafukuza watu, au watu wakaenda kujifunga ndani ya nyumba niliyosema. Kwa hiyo watu hao wakachukua sheria mkononi wakachoma nyumba hiyo, na matokeo yake huyu mtu mmoja Mrisho Omary akawa amefariki. Jeshi la polisi linaendelea kufuatilia chanzo cha mauaji kama nilivyosema ni hiyo utuhumiwa kwamba watu ni wezi. Wote waliohusika tunatafuta njia za kuwakamata na bahati nzuri tumeshawatambua.